Ndani ya mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna zaidi ya wanachama 1200. Lakini leo kutokana na hali ilivyo, wakawa wametuma wawakilishi wachache wachache kwa ajili ya kuja kuwakilisha, kuliko sasa wakadai tusikose kabisa kufika kwenye tukio hili muhimu, sherehe ya kina baba duniani. Nikuhakikishie mwenyekiti, Songwe tuko salama, Songwe tumejipanga, na Mama Samia mkoa wa Songwe atashinda kwa kishindo. Jeshi unaloliona hapa ni dogo, kubwa liko nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie Songwe hatujapoa, tumejipanga vizuri, hatuna shida, hatuna changamoto yoyote. Miradi aliyotupa mama mkoa wa Songwe, wana Songwe tutamlipa mwezi wa 10.
Mwenyekiti wetu wa taifa ndani ya taasisi ya Chanzo cha Matumaini, yaani CHAMATA, ameamua kuja katika mkoa wetu wa Songwe. Jamani, ni neema. Mnavyoiona hii taasisi, mnavyotuona sisi, huyu ndio baba yetu wa taifa, anaitwa Mheshimiwa Crispin Kawa Kiiza. Atajitambulisha vizuri. Karibu sana mheshimiwa.
Nani na Kiiza, oya, oya, oya. Tuna imani na Kiiza, oya, oya, oya. Kiiza kweli, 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 Kiiza. Kweli, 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 Kiiza.
Mimi ni Crispin Kawa Kiiza. Crispin Kawa Kiiza, mwenyekiti wa taasisi ya Chanzo cha Matumaini Taifa. Wababa ni muhimu sana uwepo wao, lakini wababa wanakosa ukamilifu bila kuwepo wakina mama. Zamani watu walikuwa wanahisi kila jambo anaweza kulifanya ni baba, lakini sasa hivi ni tofauti. Wakina mama zamani walikuwa wanajikataa wenyewe, lakini nataka niwaambieni, wakina mama ni watu muhimu sana kwenye dunia hii. Na nasema ni watu muhimu sana na ushahidi ninao. Wamama wamekuwa na ile huruka ya uzazi, hata kama mtoto si wake, hata kama huyo binadamu anayemuona si wa kwake, lakini ni huruka yao. Wamekuwa wakitanguliza umama na ulezi kabla ya mambo mengine yote. Sasa Tanzania tumeipata bahati ya mtende kumpata Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi wetu mkuu na raia namba moja Tanzania. Huyu Dr. Samia mimi amenifikirisha sana, na nikiyasema yaliyonifikirisha mnaweza na nyinyi mkaanza kufikiri. Unaweza ukayachukulia kiwepesi, lakini mambo mazito kweli kweli. Bahati nzuri kwa umri wangu nimeshuhudia marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwa na akili timamu. Rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza mpaka leo ni hayati, lakini anaishi kwa sababu aliacha alama. Rais wa pili Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi naye ametawala, ameacha alama. Benjamin Mkapa ametawala na ameacha alama. Akaja Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa nne, ametawala na ameacha alama. Akaja hayati Pombe Joseph Magufuli, ametawala naye pia ameacha alama. Na viongozi hawa kila mmoja alikuwa na maneno yake tangulizi. Mwalimu Nyerere aliamini sana katika ujamaa na kujitegemea, lakini aliamini sana katika uzalendo, na alijaribu kutuaminisha kwamba wenye uwezo wa kulijenga taifa letu ni sisi wenyewe, wala tusitegemee akili kutoka nje ya Tanzania. Lakini Mzee Mwinyi akaja akatoa ruksa, watu mfanye yale ambayo hayakiuki sheria, ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo akatambulika sana kwa jina la Mzee Ruksa. Lakini Mzee Mkapa akaja kwa uwazi na ukweli, naye akayafanya mambo yake kwa uwazi na ukweli, lakini pia akatuachia hazina kubwa sana ya TRA. Akaja Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, akaja na slogan yake, kasi mpya nguvu mpya, au nguvu mpya na kasi mpya, na tuliiona kweli kweli. Akaja hayati Magufuli, hapa kazi tu. Wakati mwingine akawa anafafanua vitabu vya Mwenyezi Mungu, anasema asiyefanya kazi na asile. Lakini amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan, huyu rais mimi ananifikirisha sana. Ana mambo ambayo mpaka leo naendelea kumtafakari, lakini kila nikimtafakari nagundua kwamba huyu rais ameletwa kwa kudura za Mwenyezi Mungu. Marais waliopita hawakubezana katika utekelezaji wa majukumu. Kwa yule aliyemwachia mwenzake kijiti hawakubezana. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kivingine kweli kweli. Kwanza ametufanya tuamini maneno ya Mwalimu Nyerere ambayo naye aliwashangaza viongozi wa dini pale aliposema Tanzania hatuna dini. Kwa usemaji wa Mwalimu Nyerere alikuwa akisema neno afu anapause. Watu wakisema wewe anasema Tanzania hatuna dini, ina maana sisi viongozi tuliopo hapa sisi hatuna dini. Lakini Mwalimu Nyerere kupozi kwake aliwafikirisha wale viongozi wa dini, lakini akamalizia wananchi wana dini zao. Pale viongozi wa dini wakawa wamemuelewa. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa kwenye zile salamu za dini, maana tulikuwa na mlolongo mkubwa sana. Hayo ndo maneno ambayo yananifikirisha. Maana kiongozi akisimama, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, sijui nini na nini, yani salamu chungu mzima, ilionekane kila dhehebu ameligusa kwa namna moja au nyingine, kwamba yeye si mbaguzi kwenye haizi madhehebu mbalimbali ya kidini. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na salamu moja fantastic, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Salamu. Lakini kwenye salamu hiyo kuna mambo mawili. Kwanza kuna salamu, lakini pili kuna kazi iendelee. Ili neno hili nalo mlitafakari. Maana yake ni nini? Rais wa nchi anapokuja kufanya kazi kwenye nchi yoyote, ni kwamba kazi inafanyaje? Serikali ni taasisi, rais ni taasisi kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale wote kuanzia Mwalimu Nyerere mpaka hayati Magufuli, majukumu yote ambayo walianzisha na walikuwa wanatarajia kuyafanya anaendeleza. Sambamba na hayo, na yeye anayo ya kwake ambayo nayo kwayo ataacha alama. CHAMATA oye! Oye! CHAMATA oye! Oye! Na tumeshaona yaliyoachwa na watangulizi wake ameyabeba na anayaendeleza. Ndio maana ya neno lile kazi iendelee. Lakini ya kwake yapo. Mnaweza mkaona wakati mwingine mnaonaga hata kwenye viongozi wa dini hao, vitabu havijabadilishwa, havifanyiwi marekebisho kama katiba. Mshawahi kusikia Biblia inafanyiwa amendment au Qur'ani? Vipo vile vile, lakini kila mhubiri anavyohubiri unaona maneno yale ni mapya. CCM oye! Oye! Rais Samia, mipango ya Chama cha Mapinduzi, mipango endelevu ya serikali zilizomtangulia, anafanya mipango ile inaonekana ni mipya kwa muundo wake jinsi anavyoongoza. Rais Samia mimi namfananisha na Nabii Suleimani. Mwenyezi Mungu alipomuuliza nikufanyie nini, akamuomba busara. Ninaamini Dr. Samia katika makuzi yake alimuomba sana Mungu ampe busara na hekima. Kupitia busara na hekima leo sisi tunajivunia Samia
tunaye na tunatamba naye.
CCM oye! Sisi Taasisi ya Chanzo cha Matumaini, kwa mujibu wa katiba yetu na risala mlioisoma hapa, sehemu ya uzalendo ni eneo letu. Kuna nchi fulani, sikumbuki ni nchi gani, niliwahi kuwasikia vijana wakizungumza kwamba ni afadhali angezaliwa mbwa Marekani kuliko kuzaliwa binadamu kwenye nchi hiyo. Lakini Tanzania tunakoelekea, tutaanza kujisikia kujidai na Tanzania yetu kwa ajili ya Dr. Samia. Binafsi mimi nasema namshukuru sana Mungu mimi kujikuta nimezaliwa Tanzania. Na nawaombeni wana taasisi ya Chanzo cha Matumaini, uwe ndio muono wetu, tujivunie nchi yetu, tujivunie viongozi wetu. Tuna kila sababu ya kujivunia nchi yetu, tuna kila sababu ya kujivunia viongozi wetu, maana ndio wa kwetu.